Na mimi kwa ratiba ambayo Mungu ataruhusu kuendelea kuwepo Geita, hata nisipokuwepo Geita, bado ninyi waandishi wa habari nitawaheshimu na nitaheshimu kazi zenu,
BMG pamoja daima.
na nina imani kwa Geita Press Club ikiendelea kusimama yenyewe kwa kama jinsi ilivyo, hali itaweza kuwa nzuri. Kumetokea na changamoto chache kidogo, baadhi ya vyombo ambavyo viko nje ya umoja huu na hata nje ya mkoa kuzungumzia habari za eneo husika ambazo nazo hazina uhakika. Mimi nina imani uhuru ni mkubwa wa vyombo mbalimbali, lakini ninyi wenyeji wa hapa Geita mnauelewa mkoa vizuri sana kuliko chombo kingine, na mnaweza mkaenda field mkajihakikishia kile kinachotamkwa. Habari mbaya inapotamkwa ya nyumbani kwako na wa nyumbani huko na umekaa kimya, wa nyumbani wanakaa katika hali ya kuwa na mashaka, nini kipo? Kwa mimi ni wasii waandishi wa habari wa Geita, pazeni sauti, simamieni ukweli na Mungu atakuwa pamoja na ninyi, msiogope. Ni mwaka wangu huu wa tatu na miezi kadhaa kwenye mkoa huu. Tumepitia changamoto nyingi za kimaendeleo, ninyi mmeshuhudia, lakini Geita leo sio ya jana. Geita kulikuwa na wizi mkubwa, mambo ya kutishiana yalikuwepo Geita, na watu kutumia mamlaka yao vibaya, kuiba, kutishia watu, wawekezaji na kuchukua pesa. Naomba waandishi wa habari mzungumze. Kama kuna mali mkuu wa mkoa ameiba, semeni, niko hapa tayari, sitapinga. Lakini kama kuna mali na diwani amechukua, mseme. Msifungwe midomo kwenye eneo moja mkatamka eneo jingine. Semeni, wapeni ushirikiano TAKUKURU wote, msikae kimya ili mtende haki. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba mpaze sauti kwa mabaya hata mema mseme, ili watu wajifunze, lakini mpate taarifa sahihi kamili vizuri mno. Ninyi jamii inawategemea. Kwa hiyo Geita ni njema kama anavyosema, na waandishi wa habari pia mtangaze hayo. Timu bora sasa hivi katika ligi ya daraja la kwanza ipo Geita, inaitwa Geita Gold, mseme hayo. Mkoa unaoongoza kwa madini ya dhahabu zaidi ya 35% ni mkoa wa Geita, myaseme hayo. Mkoa unaotekeleza miradi ya kijamii, ujenzi mkubwa kabisa katika Afrika ya kusini mwa jangwa la Sahara na katika Tanzania ni mkoa wa Geita, myaseme haya. Sasa hamwezi mkayasema kama mwendi field mkapata taarifa za kina. Mimi nimezunguka kata zote, nimegundua Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, nimekuta halmashauri moja yenye mapato zaidi ya bilioni 4 imetenga milioni 130 kwa ajili ya madarasa. Ukigawanya kwa shule 44 kwenye eneo hilo, kila shule inapata milioni 3, ambapo ni matundu matatu ya vyoo. Lakini Geita kwa kutumia mgodi wa Jicha, ambapo zamani ilikuwa ni changamoto kupata matokeo chanya, wamejenga madarasa ambayo hata hesabu mimi yamenichomoka. Ni miradi mikubwa imejengwa hapa. Wa kuyasemea ni ninyi waandishi wa habari, mwende field kule muone, kwa sababu mikataba inawekwa wazi, mapato yanatoka wazi na matumizi yako wazi. Mwende mpate hata mapato na matumizi yanayoonekana kwenye miradi hii. Ni haki yenu, jamii ielewe ukweli. Msiruhusu uongo utawale, wala msipe nafasi uongo utawale. Habari njema maana yake ni kuvunja habari zote mbovu, na ninyi ndiyo mawakala wa habari njema kwamba serikali iliyoko madarakani iko timamu, vyombo vya ulinzi na usalama viko timamu, usimamizi thabiti wa vyombo vyetu uko timamu. Ni ninyi lazima mseme. Lakini habari ikiwa mbaya, maana yake tunasema na serikali pia haipo. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari endelee kusimama hayo, mimi naunga mkono, na ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi nipande mbegu kwenye waandishi hao wa habari. Ni kweli wengine wako kwenye mashaka na baadhi ya uwezeshaji kwenye baadhi ya taasisi zao unatofautiana, lakini tunahitaji wawe na eneo maalum kama makimbilio, ambapo ni tayari wana ardhi, wapate jengo zuri mno, waweke studio zao, wafanye vitu vyao vyote kwa kwenye studio kwenye eneo hilo, na hata vyumba vya kulala kama vinaweza vikapatikana huko kwa wale wanaopata changamoto, ili wasionekane kabisa kwamba waandishi wa habari. Na mimi kama mkuu wa mkoa ninatamani kwa kipindi kijacho, Mheshimiwa Waziri, waandishi wa habari hawa Wawe na jengo lao la kipekee sana ambapo hakuna mwandishi wa habari au jengo kama hilo katika taifa hili. Ninaanza kuweka mbegu kwa shilingi milioni 1 kwa ajili ya jengo lao la kisasa. Sasa wataandaa ramani yao nzuri, lakini pia ninajua wewe mgeni rasmi utatamka neno, una baraka kubwa za kuwa mgeni rasmi. Mimi nimekushikia begi tukuja hapa kama mwenyeji ili usipotee njia. Kwa hiyo huu ni mchango wa mtu aliyekushikia begi ili usipotee njia ya ukumbi. Kwa hiyo wewe unamwakilisha yule mgeni rasmi. Kwa hiyo ili waandishi waendelee kupata amani, waendelee kunufaika na mambo mengine yaendelee. Na bahati nzuri waandishi hawa ni vijana, lakini wanaanguka kwenye kundi la vijana na kwenye kundi pia la kina mama. Nitoe wito kwa halmashauri zote, waandishi wa habari wasifikirie ni kundi ambalo limejitosheleza. Wana changamoto nyingi za maisha, wakileta mipango yao ya biashara wapewe pia kwenye 10%. Wapewe pia kwenye 10%, waangaliwe, inawezekana kwenye halmashauri zetu hizi. Kwa hiyo naomba waandishi muangalie, tunaelewa nini kilichopo. Kuzunguka kwenda kutafuta habari ni shida, lakini mtawezeshwa. Halmashauri zaidi ya mji ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nimesema nifungue tu njia ndogo kwamba waandishi wa habari wa mkoa wa Geita wasione ni yatima. Hapana, tupo. Na mimi kwa ratiba ambayo Mungu ataruhusu kuendelea kuwepo Geita, hata nisipokuwepo Geita bado ninyi waandishi wa habari nitawaheshimu na nitaheshimu kazi zenu na nitahakikisha kabisa haya mema yaliyoanza yanafikia katika kiwango kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ya kwangu ilikuwa ni hayo, ni salamu tu za mkoa na waandishi wa habari kwamba Geita tuko shwari, tuko salama. Na kwa kumalizia tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hata leo hii kuna shughuli moja itafanyika hapa miongoni mwa refinery za dhahabu zenye hadhi kubwa ya kimataifa duniani, teknolojia ya kisasa kipo Geita hapa. Wananchi wanahitaji kuelewa hayo. Kwa yako mengi mema ambayo Mungu ametujalia kama mkoa wa Geita, na hata ripoti ya robo tatu ya halmashauri zote nchi nzima, mkoa uliofanya vizuri kitaifa ni mkoa wa Geita. Sijui kama hizi habari zipo. Zipo habari nyingi nzuri, nikizisema hapa nitaharibu speech yako na nitavuruga siku ambayo Mungu ameitendea mkoa huu wa Geita. Ni mkoa uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu tangu zamani, na mashujaa wa Afrika pia wanaendelea kutokea huku, ni mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao umejitosheleza, mkoa wenye amani, mkoa ambao tunaheshimiana, hatubaguani kwa dini, hatubaguani kwa chama, hatufanyi nini. Hata juzi mzee mmoja wa TLP alikuwa ameniita, nikamwambia nitasubiri kidogo kwa ajili ya futari. Na mzee mmoja wa Kafu aliniambia tutafutane, tumepotea na muda mrefu. Ni Geita, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo Geita ni amani shwari. Geita wote ni watoto wa baba mmoja, watoto wa Abraham, wajukuu, watoto wa Mungu. Kwa hiyo Geita ni eneo takatifu, tunapendana mno. Na hata mashetani anajua hayakai hapa, yameshaondolewa yote. Yanafahamu. Na mimi kama shemasi wa mkoa huwa nikifanya ibada yangu kubwa kwanza ni kumweka shetani kwenye kona za kuzimu ili asisumbue watu. Kwa hiyo Geita ina amani. Asante sana, asante.
BMG PamojaDaima.